Yote unajua kuna watu wanajiuliza sana kwenye kuaso mpaka kuweza kufikia hapa. Yaani kuna watu wanachukulia hizi sana. Hebu waambie umepitia changamoto gani mpaka umefika hapa.
Nikiwaambia watashindwa nayo kuendeleza maisha yao. Sijui umenielewa eh? Changamoto ni nzito sana. Nishapigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili, mwenye kitunguu. Sasa changamoto hizo mtu atarudia tena kwaso. Arudie anaogopa. Kwa hiyo mimi siwaambiagi. Wao wapambane tu, cha mwisho wao waaminifu basi. Watafikia kama alivyofika Dotto Magari influencer.
Hivi mtu akitaka kuja kununua gari sasa hivi ni utamshawishi achukue aina gani ya gari?
Gari yote namshawishi, nategemea na uwezo wake alokuja nao au bajeti yake. Sio uwezo, kila mtu anao, ni bajeti yako. Uwezo hata wewe unao uwezo. Si hapo umefika.
But tunaona watumiaji wengi wa ST wao unawaponda sana. Why?
Uwezi kuniambia mimi gari. Kwanza kuna gari gani inaitwa ST duniani? Jina ST.
Wao uuzi.
Si, iko wapi? Mimi sina kibunju hapa. Mimi yani vile viko yadi ile kule nimeweka, kama mtu labda kanunua gari la milioni 60 40, labda nikimuongezea sana namuonea huruma nampaga na kile akamalizie maisha.
Tunaona sasa hivi unamappreciate sana Rayvanny. Why Rayvanny?
Mwanangu sana faida, ananipa maokoto mengi na wasiliana naye masaa 24.
Kweli?
Sasa si mtu wa duniani kabisa mdogo wangu Chui. Ana baya kama Nyamwiga akifa ozi, ana roho ya kikorosho. Roho ya hivi ana.
Wewe unamwambia nini Rayvanny?
Nampenda mdogo wangu, Mungu atamuongoza na ataendelea kuwa mbali zaidi. Mwanamuziki bora na atafika huko kwenye ndoto zake anakokutaka mdogo wangu Rayvanny. Rayvanny Chui.
Hivi zile pete, zile dola za kipindi kile zilikuwa za kweli?
We chizi ni Rayvanny sasa anakuwa na dola za mbao. Wewe umerogwa ni. Si msanii mkubwa kabisa yule. Wewe si umeona birthday yake tu mkatuzwa. Yaani siku hivyo kutuzwa birthday yake tu ndo kaja kuleta kakake maokoto. Yule kanyooka bwana. Yule akitembea sie dola, dolari, dola 40,000, dola 60,000, dola 100,000 anakuwa nazo kwenye gari na bunduki yake hapa ipo. So unajua Rayvanny ndo wa kwanza kuwa na bunduki. Katika wasanii yote ndo mtu wa kwanza kumiliki hapa ipo. Rayvanny.
Lakini tumeona sasa hivi Ommy Dimpoz na Billnass nao wanasema hapa ipo. Vipi?
Sawa, si kaka yao nimewang'ang'ania sana kweni nazo kwa sababu kwa level waliokuwa nayo wale lazima hapa ipo wawe nayo ya kuwalinda kwa sababu wana magari ya kifahari, wana marenji nini hivyo. Kwa hiyo lazima wawe nayo.
Mwijaku anasema unajiita tajiri lakini hujawahi kwenda nchi za nje ukapanda ndege.
Achana naye sasa kwenda nchi za nje ndio nini? Si ushamba. Mimi niko hapa kwa mama Kizimkazi na mafanikio yangu nayaona. Ufalme wa mabinzari na magari ya kifahari na wala sijisifii kujenga kama wao. Hasa umri ule ule mujako ndevu kasha inamiwa. Leo unaambia watu unajenga gorofa moja. Si una akili. Watu wameanza kujenga tangu miaka 18, watoto wa chuo FM UBC. Wewe leo unatangaza watu unajenga, utakuwa una akili, ulichelewa. Watu wanakuona zoba.
Kwa hiyo uchaa lakini unalipa.
Waulize wao, mimi si chawa, mimi influencer, mimi mwekezaji, mfanya biashara na muhamasisha mtu anakuja kununua gari. Mimi sina tajiri mpiga mziki, kwa hiyo siwezi kuitwa chawa. Mimi ni mwekezaji.
Kwa sasa hivi ikitokea mtu anataka kuwa chawa wako utamkatalia?
Mimi si chawa, wapo machawa huko akawafate. Mimi watu wangu wote wakija ni wateja, wamekuja kununua gari ndo nawasifia. Kwa sababu mtu analalamika Dotto, nilivyokuwa sina influencer watu walinisema. Kwa hiyo nimepata, wacha watu waone. Ndio hivyo.
Ulizani kwa brand yako sasa hivi unataka kutembea mwenyewe. Juzi kati nikuona una bodyguard vipi?
Unauliza wakati ninao kama wanne wengine walikule kwenye gari. Kwanza nikitembea na magari matatu. Nikitembea nyuma na magari matatu. Yaani nyie maadui mjipange. Yaani unapomwona Dotto Magari ana chassis number, gari yoyote mpya. Maana mimi sitembei gari yenye namba, chassis number. Kwa sababu ni influencer tayari nishasajiliwa kwenye kampuni kubwa duniani ya Mama Kizimkazi. Kwa hiyo mimi gari zangu zote hazina namba. Kwa hiyo adui yoyote ukiniona mbele ujue nyuma kuna gari nne. Usijichanganye utaumia.
Lakini umesikia tetesi kuwa Ibraah anataka kutoka Konde Gang. Unadhani kipi ambacho kinapelekea kwa asilimia kubwa pale Konde Boy, Konde Gang wasanii kushindwa kuishi pale?
Mimi mambo ya muziki siyataki. Usinigombanishe na wasanii. Yaani niulize hapa Dotto Magari wafanyakazi unao wangapi wako chini yako?
Mbona umemwongelea Rayvanny?
Rayvanny ni mwanangu ananipita maokoto, masaa 20 nakutana, ni rafiki yangu mdogo wangu.
Wewe Harmonize umjui?
Bwana samahani bwana, unamjua wewe Harmonize bwana?
Ibraah umjui?
Simjui mimi mtu yote. Mimi niambie nani kaja kununua gari asubuhi mpaka saa 7 hii nitakuhadisia.
Diamond Platnumz tarehe 16 anaelekea kutambulisha msanii mpya.
Bwana fungua gari yangu iko wapi? Kashanichefua huyo. Samahani kashanichefua huyo. Nitakupiga kibao mwandishi wa habari, shauri zako. Niulize gari hili nauza lini, hili nauza sanga. Benzi mpya hapa C class hii hapa. Compressive hii hapa nauza milioni 25 mpya.
Mtu akitaka kuja kununua gari kipi unachomshawishi kwa asilimia kubwa?
Namshawishi anunue tu, atoe hela yoyote hata ikiwa kibunju, unakichukua KST nitamshawishi. Sina nataka hela ingie kwenye account kwenye kampuni.
Wewe hutaki kumwongelea Diamond?
Jamani, oya, jamani, mnaona mashahidi mnaona eh? Mashahidi mnaona eh? Mashahidi mnaona?
Vipi Mapua sasa hivi naona bado anazidi kukuponda.
Jamani huyu anataka nini? Hivyo unavyoona yule mapua anaweza kuniponda mie kwa maisha nilokuwa nayo, angalia.
Anasema hizo tukizitia ndimu sasa hivi hamna kitu.
Leta hata ndimu za Mtwara, hata ndimu za kwao Kigoma lete hizi hapa. Tena nimemuongezea moja hii hapa milioni 10. Ninazo 4 na hii hapa na kembe la mkononi liko kwenye gari.
Mbona ile kembe hatujawahi kuona umelivaa?
Lipo kwenye gari bwana.
Kwa nini unaliweka kwenye gari?
Ndio nimekurupuka. Nyie si mmenipigia haraka. Mimi naamkaga saa 7 saa 6 influence. Nyie mmenikurupusha, si unaona? Hapa tu nimeangalia tu katika kabati suti gani nimetoka na hii.
Kuna mashabiki zako wanatamani kuonyesha unaposema hapa ipo, at least waione kwa umbali.
Haitakiwi, nimefunzwa na mama Kizimkazi. Hii naheshimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe vipi?
Utaamini vipi?
Maadili ya sheria wewe juu wewe bwana, wewe mwandishi wa habari vipi bwana, unatafuta matatizo ni? Vitu hivi havionyeshwi. Wewe vipi? Hizi kama pesa. Pesa zenyewe kuonyesha ni dhambi, haitakiwi. Mtu aje tu ofisini mmalizane biashara. Sema sisi tunavyoonyesha kinyume cha maadili, sema ndo hatuna jinsi. Kwa sababu ndo watoto wa mjini. Ndo kama bunduki. Bunduki haionyeshwi kila saa. Wewe vipi? Hii silaha ya adui, jasusi kama wewe. Wewe mwenyewe unaweza ukawa jasusi. Tu unakupiga kichwa.
Kwenye maisha ni kitu gani uisha aso nacho sana mpaka sasa hivi kukumbuka kinazidi kukupa hamasa kupambana?
Mimi naona mambo ya kizamani ujinga hayo. Kila mtu kaaso. Maana nikisema mimi kuna mwingine kapitia magumu kushinda yangu. Kwa hiyo mimi sina story ya kipumbavu, sio eti maisha yangu alikuwa hivi nilikuwa nashinda juu ya miti. Never ever.
Ulishawahi kwenda jela?
Sijui nikuulize wewe. Wewe jela unaona inapingika, wewe inakwepeka. Hata mwenzo kwenda jela sasa hivi hapa.
Kipi kilichopelekea?
Nikuulize wewe. Jela watu wanaenda kutembea tu sehemu ya birthday. Ukihitajika utaitwa.
Birthday yako lini?
Sijui umri mimi naambia habari za birthday, wewe ukachanganyikiwa.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Wewe si ndio unaijua miaka yangu umeniuliza.
Mimi sijui, nataka kujua.
Influencer mabinzari ya ufalme Juma Karimu leo.
Ulichopiga hapo chini shilingi ngapi?
Hayo ndio uliacha. Dola 300 hichi.
Una uhakika?
Ah, nikuulize wewe unauliza una hakika nishakwambia dola 300. Si nimevaa mimi na mimi ndio nilonunua. Na kishachoka kuonyesheni dhahabu nimeificha.
Kaunda suti yako unasona kwa shilingi ngapi?
Ndio umeacha Mr. Pop. Huyu Mr. Pop yuko Sinza pale kijiweni, ni balaa sana huyu. Kila siku ananivesha. Natenda naye miaka 4 ananivesha. Sirudii suti, sirudii viatu. Alafu nataka kushindana na mapua mie. Mimi narudia viatu. Mimi navaa mapensi.
Hivi mapua ni Baba Levo au ni Mbosso?
Sijui utajua mwenyewe.
Nataka kujua.
Oya ufalme wa Ijumaa leo, ukimwona mtu ana zoezi mheshimu. Kipindi kigumu hichi. Tunavaa sisi watoto wa mama Kizimkazi, wafalme.
Hivi Dotto, kitokea sasa hivi mtu amekuappreciate kwenye mitandao yake ya kijamii, huwa unamappreciate na wewe au huwa unapotezea zile DM za watu?
Niache bwana Mr. bwana, mbona unauliza maswala ya kijinga bwana?
Ukiwa stars kuna zile DM zinazoingia inbox.
Bwana DM si ndio watu kama nyinyi watu wajinga, kope kapa la nyumba mnasumbua. Wewe unafikiri DM wanakuja watu wenye akili, wanakuja watu machizi kama nyie.
Wewe mtu kama amekuja DM anahitaji gari, kwa unampotezea.
Nimpotezee vipi si mteja namwangalia neno lake?
Sasa unajuaje?
Sina, kuna meneja, kuna muhasibu, sawa, kuna no control mtandao wangu, hiyo nini mnaita nini? Mnaita nini akaunti? Wapo watu, mimi sishiki chochote. Mimi kazi yangu kutangaza. Nenda dalali una lolote mla mirungi huyo. Huyo ndio maana kazalao ICT, unaona? ICT ala mirungi ile.
Kwa nini unadharau sana ICT?
Hao nendeni huyo mwangalia anakaa kwa mwanamke puche yule, anakaa gorofani kwa mwanamke. Yule kama mapua Baba Levo huyo.
Analelewa. Kwa unataka kusema Baba Levo analelewa?
Ah, hiyo umeongea wewe bwana, mimi sijui.
Si umesema kama mapua.
Usinitajie mtu mjinga anakaa kwa mwanamke bwana.
Umepigwa eti bunduki za miguu anauliza.
Ah, nao madalali bwana wale.
Wewe sio dalali?
Ni influencer bwana, mfanya biashara bwana.
Eti kweli ulikuwa mwizi?
Achana nao wauni wale madalali.
Tuambie ukweli.
Oya, gari ya kubebea mirungi polisi washaijua, mtaenda jela nyinyi.
Watu wanasema wewe muongo, ni kweli? Watu wanauliza wewe muongo kweli?
Achana nao madalali wale.
Wewe sio dalali?
Ni influencer bwana. Dalali mimi unaona wapi namletea mtu mteja? Mimi ndo naletewa mteja. Mimi ushaona mfuata mtu naleta mteja? Mimi influencer bwana.